Mechi nyingine, burudani nyingine kwa Mkapa, show za Moses Phiri, show za Mwalimu Juma Mgunda kama kawaida. Kama shabiki, kwako umelipokeaje? Unajisikiaje?
Mimi nadhani kwamba furaha ni kubwa. Tumefurahi sana kwa matokeo tuliyopata. Kwa matokeo ya goli 3 dhidi ya Dodoma sio matokeo mepesi. Ukilinganisha Dodoma bwana ni timu ambayo tukicheza na sisi kwamba wanakuwa na viahadi ahadi vingi sana, sijui sare milioni ngapi, sijui. Kwa hiyo mimi nasema kwamba game yetu na Dodoma inakuwa ngumu, lakini kwamba wametukuta kwamba Simba tuna malengo makubwa sana ya kimataifa, kwamba sisi leo tulijiandaa kwamba apigwe hata goli 10 ili mradi tunaenda kukutana naye kimataifa kwake iwe salamu. Ina maana huyu Dodoma Jiji amepanda mtupu wa kibwengo, kwamba leo yani kilichomkuta kwamba ilitakiwa hata kama leo angekuja kucheza Mamelodi hapa lazima upigwe ili mradi Simba aweze kufanyaje, kuwasha moto kimataifa. Mimi nadhani kwamba huu leo sisi tumeuwasha, hauzimwi, tunakwenda Di Agosto huko Angola. Mimi nadhani tunaweza tukaenda kwenye maliza game huko kwa kwao, tukaja hapa kwa Mkapa tukaja kumaliza tu shughuli. Mimi na imani na timu yangu, mpira mzuri sana umepigwa, wachezaji wanajituma. Kocha Guardiola kwamba unamuona dakika zote 90 amesimama akihakikisha kwamba hapendi kuona nyavu zake zinatikisika. Mimi nina imani kabisa kwamba kwa morali wa Juma Mgunda na wachezaji ambao sasa hivi tunaukuta, natumai kwamba tunakwenda kufanya vizuri kimataifa.
Juma Mgunda, mashabiki, kila shabiki wa Simba ninayezungumza naye ana imani kubwa sana na Mwalimu Juma Mgunda, ana hamu kubwa sana ya kuendelea kusalia kwa Mwalimu Juma Mgunda, lakini kikosi ama uongozi bado upo kwenye mchakato wa kusaka mwalimu mpya. Ninyi kama mashabiki, hili kwenu mnalipokeaje? Lakini pengine kama mna chochote cha kuzungumza kwa uongozi?
Mimi nadhani kila mshabiki kiu yake ni kuona timu inapata matokeo mazuri, inacheza mchezo mzuri, haijalishi iko kwenye ngozi gani, kwamba inashikiliwa na ngozi nyeupe au na ngozi nyeusi, na kocha mzawa au kocha mgeni. Kinachowatoa sometimes makocha wetu kwamba timu zetu huwa zinavurunda mikononi mwao, lakini kwa moto waliokuja nao Juma Mgunda, mimi nadhani ni kiu ya kila mwana Simba kuiona Simba inafanya vizuri kimataifa na ligi ya ndani. Endapo kama Mgunda kweli anakwenda kufanya vizuri katika mechi dhidi ya Agosto, anatupeleka hatua ya makundi, mimi nadhani klabu sasa kazi ni kwao, sitojua kwamba wanataka nini, kwamba labda kama hatakuwa na vyeti sawa, lakini kwamba kiu ya mashabiki ni kuona Simba kwanza tunaingia group stage, then Simba inafanya vizuri katika ligi yetu, kwamba tunapata matokeo yaliyokuwa mazuri na mchezo tunaocheza kwamba uwe wa kuvutia. Hiyo ndo kila kiu ya mshabiki, kwamba sisi tunaweza kukamleta kocha wa kigeni akawa mzungu, lakini timu ikawa inacheza vibaya. Tunaona makocha wa malizi, kaja kocha hata ligi yenyewe kagusa tukaondoka. Kwa hiyo mimi na imani kwamba mimi kama mshabiki napenda kusapoti kwamba Juma Mgunda tumpe moyo, tumpe ile hali ya kumsapoti ambayo yeye inamuongezea nguvu ya kufanya kazi na inamuongezea nguvu ya kujiamini, ili mradi sisi tuweze kupata matokeo. Lakini sisi kama tukianza kumkataa na kumkatisha tamaa tuwezi kweli atashindwa, lakini tukimsapoti na matokeo anayotugea na mpira unaochezwa ndani ya Simba, nadhani Mgunda ni kocha bora tu.
Na ukijaribu kuitofautisha timu ambayo ilicheza chini ya Mwalimu Zoran Maki na timu ambayo imecheza na Mwalimu Mgunda zina utofauti. Tunaweza tukasema Mwalimu Mgunda sasa hivi hamumdai, amewapa kile ambacho mlikuwa mnakitaka.
Mgunda Simba alipoichukua kaichukua katika mikono ikiwa tia maji tia maji dhidi ya gemu ya KMC, tumetoka 2-2 hapa, nadhani watu wametafutana hapa. Kila ukimhoji mtu simtaki Matola, simtaki Matola. Kapewa Mgunda karudisha morali, kapewa Mgunda kawarudisha wachezaji ambao walikuwa wapewi nafasi, lakini leo wanapata nafasi, wanaonyesha kiwango kizuri sana. Mimi nadhani hata mwalimu anayekuja atawakuta wachezaji ambao walikuwa waaminiwi wanafanya vizuri. Lakini na imani na Mgunda kwamba ni kocha ambaye alikuwa kumbe hayuko Simba, lakini alikuwa anajua mapungufu ya Simba. Na ndio maana leo ujio wake Simba kapita kwenye makosa ambayo yalikuwa yanafanywa na makocha wengine, yeye karekebisha. Mimi nadhani kila mchezaji Simba sasa hivi ana morali na kila mchezaji aliyopo Simba anaaminiwa, na ndio maana unaona timu inacheza kwa kujituma. Kwamba mimi nina imani kabisa na kocha Mgunda kwamba ni kocha ambaye kwanza ana experience na ligi ya Tanzania, kuanzia ligi yenyewe na wachezaji anawajua, hata na makocha anaokutana nao anawajua mbinu zao. Mimi nadhani hiko ndio kitu ambacho kinawagharimu sana hata makocha wa kigeni, kwamba wanakuja wanakutana na game, wanakutana na surprise ya kutosha. Lakini kwamba kocha Selemani Matola muunganiko wake na kocha Juma Mgunda tunapata kitu kilicho bora. Mimi napenda kusema kwamba wale wote waliokuwa wakibeza kwamba tumtaki Matola, tumtaki Matola, leo Matola yupo, Simba inafanya vizuri, tumefanya vizuri, tumemtoa Nyasa Big Bullet, tumemfunga Tanzania Prison, tumepata. Mimi napenda niwaambie kitu kimoja, ilitakiwa leo wale wasiomtaka Matola Na maneno yao wanaongea machafu waongee siku kama ya leo Simba imefanya vizuri. Kwamba unapojua wewe ukiwa mshabiki wa mpira, matokeo mabaya ni sehemu ambayo muda wote saa yoyote tegemea utayapata. Kwamba inapotokea siku haijalishi umefungwa na nani, kwamba siku unaweza ukaiona timu yako inacheza vibaya, lakini haimaanishi kuwa sio timu nzuri. Siku unaweza ukafungwa na timu ndogo, lakini haimaanishi kwamba unapofungwa basi uongee vitu ambavyo havipo. Nadhani kufungwa, kutopata matokeo mazuri ni mambo tu ya kiufundi, lakini leo Matola yupo na timu inafanya vizuri. Mimi napenda kwamba kusema tuache maneno, tuwape nguvu makocha wetu wa ndani. Mimi nadhani kwamba timu zetu zitafika mbali sana, ikiwemo kwamba kumwamini Mgunda pamoja na Matola, tunakwenda kufika mbali sana. Nina imani sana na timu yangu ya Simba.
Bwana Big, mimi nikushukuru, natakia kila la heri.
Asante sana mzee.